KASACO TV, we make it happen.
Bana, karibu katika mjengo wa KASACO. Uko nami Ishara Update tena kwa mara nyingine. Bana, leo nimekwenda mbali sana, nimesafiri mpaka Burundi. Kuna chuma nimekileta, tunakwenda kuongea mawili matatu, atakwenda kujitambulisha ni nani wa kuitwa, lakini pia atatuambia ni kwa nini yuko hapa, ila tu nikutonye, huyu jamani msanii. Yes, tutamjua sasa kiundani kwa maelezo yake. Kaka, karibu.
Asante sana.
Unajifili vipi kuwa hapa?
Nashukuru sana.
Yes, hapa ni KASACO.
Niko vizuri.
Hapa ni KASACO Tanzania hapa. Pole sana kwa safari ya mchoko kwanza.
Sawa.
Okay. Naomba uzoefu wako kwa mazingira. Vipi mazingira ya Burundi na hapa Tanzania?
So mazingira ya Burundi yako sawa, yako vizuri sana, watu wako free kabisa.
Okay. Ndio. Okay. Mazingira ya Tanzania umeonaje?
Mazingira ya Tanzania nimependa hii hewa ya Tanzania iko fresh kabisa,
Iko vipi? Iko guda guda.
iko good.
Utakwenda kupeleka ushuhuda Burundi Tanzania ilikuwa hivi.
Burundi nitawaambia kitu ninachoona huku Tanzania ndugu yangu.
Okay. Naam brother, tuongelee kidogo. Umesema ni nani wa kuitwa vile?
Jina langu naitwa Pasbi Msafi.
Ndio.
Hiyo.
Okay, mimi data zako nazo. Ni kwamba wewe ni msanii, nimeona kwamba nikusafirisha uje hapa Tanzania tufanye kidogo mawili matatu, watu tukutambue zaidi. Ilikuwaje ukaanza kuwa msanii?
Mimi tangu nianze kujifikiria niwe msanii, niliona wasanii wenzangu wanaimba nikafurahi.
Ndio. Ndio.
Nyimbo zao nikizisikiza vizuri,
Ndio.
moyo wangu ukawa sawa, nikaona tu nifanye mambo ya kuimba.
Ukawa sawa. Okay.
Ndio.
Moyo ulikupendeza, lakini pia kiwango chako, ile talent ulikuwa nayo ndani mwako.
Ndio nilikuwa nayo.
Ndio.
Maana nikiwa naimba imba watu walikuwa wanasema Pasbi, bora tu ingie studio imbe tu.
Ndio. Unaweza sana.
Najitahidi ndugu wangu.
Ndio. Vipi mazingira ya nyumbani? Walipokeaje baada ya wewe kuwa msanii?
Mazingira ya nyumbani ndugu wangu ni watu wa Kristo.
Ndio.
Ya, wanafurahishwa na vitu ambavyo naweza nikatoa.
Ndio.
Nikitoa mziki wanasema da, mziki uko vizuri.
Ndio.
Ila tu ni wa Kristo.
Ni Wakristo.
Ndio.
Nyumbani hawajajaribu kushawishi ufanye nyimbo za Kikristo zile gospel?
Hapana, Maza mwenyewe alisema, nilikuwa kipindi kimoja nilikuwa Bujumbura, nikaja nyumbani, mama akasema huyu ni Diamond.
Ndio. Diamond mtupu.
Make nilikuwa nafuatilia mambo ya Diamond, mavazi yake na vile ambavyo anaenda.
Sawa. Ndio. Ndio.
Make sikaagi nyumbani.
Ndio. Watu wengine wa nyumbani wanapokeaje wewe kuwa msanii? Kuachana na mama?
Wanapokea vizuri.
Ndio.
Hakuna mtu anaweza kasema Pasbi acha muziki.
Okay.
Ndio.
Kwa sababu wanajua kilicho ndani mwako kiko vizuri sana.
Sana ndugu wangu.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Nina ngoma karibia sita, make ya sita bado haijatolewa.
Ndio. Okay. Una umri gani kwenye usanii?
Na miaka mingi ndugu wangu.
Kweli.
Na miaka mingi, sema tu mazingira alikuwa hayaniruhusu.
Haikuwa rafiki. Ndio.
Nikaona nilikuwa shule, nikaona tu nianze kusitisha kwanza muziki.
Ndio. Ndio.
Unaona? Alafu niendelee mambo ya nani ya shule.
Ndio.
Nilivyoona shule mambo yameenda
Kweli.
kuferi, nikafanya muziki.
Ndio. Okay. Shule haijapoteza kiwango chako kwa vile muda wote uko busy na shule unajisomea vitu kama hizo, haikupoteza kile kiwango chako cha usanii?
Hapana.
Ilikuwaje ukawa unaishi shule afu unafanya mambo ya muziki?
Si unajua ndugu yangu, mambo ya muziki watu tunasoma afu tunaenda kufanya michezo yetu ndugu yangu.
Ndio.
Afu kesho naenda kusoma, ila unajua naenda asubuhi, ila tu mida ya saa ngapi na naenda na wasanii wenzako kuimba tu, mbona iko fresh.
Ndio. Ndio. Iko vizuri sana. Kipindi hicho unafanya muziki, unasoma huku unafanya muziki. Dhana za watu wa karibu walikuwa wakizungumzia vipi? Wachana watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani walikuelewa kwamba unacho kiwango cha usanii. Watu wengine wa karibu hawaja kuchanganya kwa kuamini kwamba muziki ni uhuni, vitu kama hizo nini. Uko upati dhana kama hizo?
Ya, watu wanasema ndugu wangu, watu wanasema wasanii ni watu ambaye wahuni sana.
Ndio. Ndio.
Yaani ni watu ambaye wanavuta mabangi nini na nini.
Nini, vitu kama hizo.
Ndio. Ila tu watu wengi walikuwa wananishauri imba tu tatoboa.
Ndio. Okay.
Ndio.
Umesema kwamba una miaka mingi sana katika tasnia hii ya usanii, lakini pia umesema kwamba una ngoma 6 tu umezifanya. Nini kimepelekea ngoma kuwa ndogo hivyo kulingana na umri wako katika tasnia ya usanii?
Ngoma hizo make ni kuanzia mwaka 2011 ndo nimeanza tarehe 11 mwezi wa 12.
Ndio. Ndio.
Mwaka wa elfu kumi na ngapi wa 15 nikaona tu niache kwanza kuimba.
Ndio. Ndio.
Nikaacha kama miaka miwili hivi.
Ndio.
Nilivyoona rafiki zangu wanaimba nikaona tu na mimi nijaribu kwanza niingie studio kwanza nirudi tena nijipange upya ndugu wangu.
Ndio. Ndio. Yes.
Mwaka 2020 ndo nikaingia upya ndugu wangu.
Ndio. Yes.
Nikaanza mambo yangu ya kuimba hata sasa hivi.
Ndio. Mpaka unaendelea.
Ndio.
Tupe uzoefu kwa mara ya kwanza kuingia studio ilikuwaje na do ulitoa wapi? Money.
Hela mara ya kwanza kuingia studio ndugu wangu, hela nimezichangia changia na marafiki zangu wakaniingiza studio tukaimba.
Ndio. Okay. Ni changamoto gani umempea director mkiwa pale studio?
Changamoto haiwezi kukosekana.
Okay.
Ndio. Naweza kukushauri fanya hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Maana kama mara ya kwanza wewe unaingia studio huwezi kukosa changamoto.
Ndio. Lazima.
Lazima upate changamoto.
Ndio.
Ila tu tunajua ukifanya kazi huwezi kukosa changamoto.
Changamoto.
Ndio.
Ngoma yako ya kwanza ilikuwa ni kishawishi kikubwa cha kufanya wewe kuendelea kuwa msanii mpaka sasa.
Ndio.
Tupe uzoefu ulikuwaje na mapokezi ya jamii ilikuwa vipi katika hiyo ngoma uliyoifanya?
Hiyo ngoma niliyoifanya ndugu wangu, jamii waliipokea vizuri. Maana tulikuwa tunashindana na watu fulani hivi.
Ndio.
Kama sisahau tulikuwa tunashindana na kundi inaitwa The Best.
The best. Yeah.
Ndio. Tulikuwa tunashindana sana.
Ndio.
Alafu hiyo ngoma watu wakaipenda.
Okay.
Nikaona tu nikafurahi, nikaona tu niendelee kuimba.
Ndio.
Hapo sawa.
Yes, imekaa vizuri sana. Baada ya wewe kuwa msanii kwa siku nyingi sasa, Burundi kuna wasanii wanafanya muziki.
Ndio.
Lakini pia Kongo kuna wasanii wanafanya muziki, Nigeria kuna wasanii wanafanya muziki.
Ndio.
Naweza nikasema taifa nyingi sana tunafanya muziki. Ni muziki wa taifa gani umekuvutia sana wewe?
Muziki ulionivutia, navutiwa na muziki wa Tanzania tena na Kongo tu.
Okay. Yes.
Ndio.
Tanzania ni msanii gani anakuvutia sana?
Harmonize.
Harmonize. Ndio maana umepiga miwani kama Harmonize.
Ndio.
Yes.
Umeona?
Okay. Umesema kwamba back in days, kipindi cha nyuma sana ulikuwa na mapigo kama ya Diamond Platnumz. Ikawa vipi ukawa unavutiwa na Diamond Platnumz? Oh, sorry, ukawa unavutiwa na Harmonize.
Asi unajua ndugu yangu, kama rafiki yako au rafiki ya huyu mnaweza mkatembeana.
Ndio. Ndio.
Mimi nikakupenda wewe, alafu nikapenda rafiki yako.
Ndio. Okay.
Nikaona tu wewe nikuache nipende rafiki yako, make nikaona tabia zake ziko vizuri.
Okay. Ndio zimeendana. Okay.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Okay. Ni tofauti gani umeiona kwa mziki wa Tanzania na Burundi?
Muziki wa Tanzania uko juu sana. Tena na Burundi wanaimba. Usiseme kule Burundi hakuna wasanii, wasanii wapo.
Wapo tena wazuri sana.
Wanaimba kabisa.
Sat-B kina wengi wako na wajua sana Burundi.
Ndio kina Fizo, kina Lolilo au wasanii wengi.
Kina Fizo. Ndio.
Ila Tanzania kuna ushirikiano.
Ushirikiano.
Ila Burundi ndugu wangu, siwezi kusema hakuna ushirikiano, wapo, ila lakini sio sana kama huko Tanzania.
Sio sana. Okay. Tanzania wanajua kuinua vipaji.
Ndio
Burundi wanakuwa hawana hiyo mfumo wa kuwachukua wasanii wadogo kuwapandisha juu.
wa kuinua.
Ni msanii gani unatamani kufanya naye collab hapa Tanzania?
Hapa Tanzania.
Ndio.
Ndugu wangu bado.
Bado.
Bado kidogo kabisa.
Harmonize, hata kama ndo msanii unampenda utamani kufanya naye collab?
Bado kabisa. Nitatamani lakini ndugu wangu bado.
Ndio.
Bado tu.
Katika career yako yote ya muziki umewahi kufanya show?
Ndio.
Umefanya show wapi?
Nimefanya show Nyanza.
Nyanza ni Burundi?
Burundi.
Experience ilikuwa vipi?
Kwa vizuri ndugu wangu, maana watu walinipokea ndugu wangu.
Ndio.
Hiyo siku nilikuwa nimetoka Kongo kule.
Okay.
Nimetoka kufanya ngoma moja na msanii anaitwa Kirui.
Kiriwe.
Ndio.
Okay.
Watu walinipokea ndugu wangu, nikafurahi, nikaona kumbe vizuri.
Okay, mchongo wa hiyo show ulikuwa vipi?
Mchongo wa hiyo show ndugu wangu.
Ndio.
Na mimi niliitwa na msanii mmoja, kanipigia simu akasema wewe tumekubandika, tumeona kwenye nani, kwenye bango.
Ndio.
Akasema njoo kwanza huku.
Nikaenda ndugu wangu, nikakuta mambo yako fresh, yako vizuri kabisa.
Ndio.
Nikapokewa, nikaona tu Burundi kuna wasanii.
Ndio.
Ndio.
Kwa umefanya show, mapokezi yakawa mazuri nini?
Safi.
Kipato ilikuwa vipi?
Kipato kilikuwa kidogo tu, ila tu nimefurahia hicho.
Kidogo kwa namna gani? Ujio wa watu ulikuwa ni mdogo au wamiliki wa show walikufanyia janja janja? Ilikuwaje experience?
Make inawezekana wakatumikisha hela nyingi, mimi wakaniita, hizo hela sijachangia.
Ndio. Okay.
Wakaona tu nauli walionitumia isipotee.
Ndio.
Wakaona tu watoe mchango wanichangie hela ambazo naweza nikafurahi nazo.
Ndio. Iko vizuri sana.
Hivyo.
Mpaka sasa show uliyoifanya ilikupatia uzoefu gani katika maisha yako ya muziki?
Nimefurahi.
Okay. Sasa hivi una uwezo wa kufanya show sehemu yoyote ile kulingana na uzoefu uliopata katika hiyo show?
Ndio, na uwezo kabisa.
Haijalishi watu wao wangapi.
Naam.
Haijalishi kuna hiyo show kutakuwa watu wangapi, unaweza kufanya. Umeshapata uzoefu.
Hata tukiwa watatu tu mbona nafanya.
Vizuri.
Sana.
Yaani sio mbaya.
Sio mbaya kabisa.
Sema umeua sana. Ebana, ni collab gani kubwa umewahi kuifanya?
Ndugu yangu, collab kubwa kabisa niliyoifanya ni msanii kutoka Kongo.
Ndio. Ndio.
Tumefanya kabisa ngoma moja.
Mapokezi yalikuwa mazuri.
Mapokezi yalikuwa mazuri.
Yes. Ni collab gani ambao unatarajia kuifanya sasa hivi kubwa?
Collab niliyotarajia kuifanya ni ya DJ Kurwa.
Kubwa. Ni wa Burundi huko?
Ana huko Tanzania.
Yuko hapa Tanzania, yes.
Ndio maana nimetoka Burundi nikaja huko kumfuata huko.
Ukaja huko kumfuata. Ujengewe nyumba Burundi au utembee na Diamond ndani ya mwezi mmoja katika safari zake zote, unachagua kipi?
Jengewe nyumba Burundi.
Uweze kutembea na Diamond.
Ndio.
Asante sana, shukrani. Bana Mshua anasemaje? Kujengewa nyumba aidha kutembea na Diamond kwenye safari zake zote. Amechagua kujengewa nyumba, hawezi kutembea na Diamond kwenye safari zake zote. Bana, naitwa Ishara Update. Nilikuwa na mwamba ni kutoka Bujumbura moja kwa moja mpaka hapa Tanzania katika line za Kasaco TV. Ni Ishara Update, lakini pia ni katika line za Kasaco TV. Usikose kutufuatilia, kulike, comment na kushare, kwa sababu kitu kizuri ni bora kula na wana. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.